Hayawi hayawi, basi leo siku imefika, ikiwa ndo ile kilele cha harusi ya mwigizaji na content creator maarufu Nura Yusuf, ikiwa tuko maeneo ya Bustani Hall na kaunti ya Mombasa. Kama unavyoona mbele yangu tayari hili ni gari ambalo limebeba bi harusi na wale ambao karibu yake pale, wengi ni wanafamilia wamekuja pale kumpokea, na atakuwa na shuka sasa aweze kuingia kwenye ukumbi huu maeneo haya, ambapo huku ni kwa upande wa wanawake. Wanaume walikuwa hapa asubuhi wakaweza kupata chakula cha mchana, lakini wameweza kuondoka. Sasa ni zamu ya wale dada zake, mama zake, mawifi zake, waweze kutangamana naye, kuweza kumpatia mawaidha, waweze pia kusherekea naye, waweze kumtakia kila laheri atakapoingia kwenye ndoa yake hii rasmi ambayo ni sherehe ambayo iliweza kuanza na kitchen party wiki iliyopita maeneo ya Tononoka, tukaona bridal shower ambayo iliweza kuendelea pia katikati ya wiki, na siku ya leo basi ni ile harusi yenyewe ama ukipenda reception maeneo haya. Huyo kama unavyoona mpenzi mtazamaji, anashuka akiwa amevaa gauni, amependeza kweli kweli mpenzi mtazamaji, kama unavyoona. Ukiangalia gauni la rangi ya blue samawati hili ama ukipenda rangi ya blue mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ametoka mlimbwende kabisa, amependeza. Kama unavyoona kiatu kimekaa mahali pake, ukiangalia maua yamekaa vizuri mpenzi mtazamaji. Kweli kweli amependeza Nura wetu huyu mpenzi mtazamaji. Na sasa atakuwa anatembea kwa mwendo wa aste aste akiingia kwenye ukumbi huu. Tayari kama unaweza kusikia mziki kwa chini kwa chini huko unaweza kuanza. Ni katika zile harakati za kuweza kumkaribisha mgeni wetu wa siku ya leo ama bibi harusi wetu wa siku ya leo Nura Yusuf wa Ayana huyu kama wengi mnavyomjua, lakini pia amekuwa akiigiza mara kwa mara na Bobo ama ukipenda Juma Shibe. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku yake, kwa hiyo tutakuwa tunampamba, tunamzawadia kila kitu mpenzi mtazamaji ndani hapa hapa Captain Nyota TV. Mimi jina langu ni Kea Amani. Picha ngavu kabisa hizi kutoka maeneo haya ya Bustani Hall Kizingo. Huyo sasa anawadia biharusi wetu. Anatembea polepole kabisa, mwendo wa aste aste, malkia wa siku ya leo. Ameweza kung'aa kweli kweli mpenzi mtazamaji. Nura huyo, Nura, Nura huyo. Mpenzi mtazamaji. Unaona pale anaonyeshwa mahali ambapo atapitia. Pole pole. Piga picha yangu kama unaweza kupata picha za upande wa mbele kule, itakuwezesha zaidi ili tupige ili watazamaji wetu waweze kuona vizuri. Ndio huyo sasa anaingia. Pole pole, pole pole, pole pole. Mashallah. Amependeza kwa kweli. Mziki taratibu, mwenyewe anatembea kwa taratibu na amependeza kwa kweli. Hakika bwana harusi ameweza kupata chombo kama Tamara alivyosema.
Sio yeye peke yake, wapo wengi ambao wameweza kumsifia bi harusi na kumpatia kongole bwana harusi kwa sababu ni siku kubwa na wamepata chombo kikubwa sana. Lakini umesikia wakizungumza Bujra akisema kwamba ni vizuri pia kwa yeye kutomuonyesha kwenye mitandao. Sijui umechukuliaje kwamba itakuwa ni vizuri kwa yeye kutomuonyesha kwenye mitandao kwa kuwa yeye tayari ni celeb.
Kama unakumbuka wiki iliyopita kwenye kitchen party aliweza kusema kwamba bwanake si mtu wa mitandao na hangetaka aweze kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Na hata tulivyoingia hapa umeweza kuona pale kuna watu ambao ukiingia hapo unaacha simu ili kwenye ile privacy, ili bwana harusi asiweze kuonekana. Nadhani ni makubaliano ambayo aliyafanya kwa sababu huyu ni mtu maarufu na yeye hangependa labda ahusishwe na kazi zake. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kwake kwa sababu hataki kumbadilisha ile pressure ya mitandao. Maana unajua waja hawana jema. Kama wanavyosema.
Lakini tunasikia tetesi za kuwa ni mtu ambaye tumetangamana naye. Kuna sehemu moja ambayo tunaenda kupata huduma mara kwa mara, lakini baadaye tukija tukaambiwa bana, yule mtu ambaye unaendaga ndo huyo ambaye ndo bwana harusi, lakini hatuwezi disclose hapa.
Naam. Sisi tunamjua, lakini kwa hadhara au kwa watazamaji wetu itakuwa ni ngumu, lakini sisi tunamfahamu ni mtu ambaye anajulikana na huwa tulikuwa tunaenda mahali fulani pale, tumekuwa tukutana naye mara kwa mara, lakini kwa hapa yeye mwenyewe ameweza kukataa tusiweze kumuona, lakini sisi tunamjua. Ikitokea siku mwenyewe Nura mwenyewe ameweza kumposti, basi sisi akitupatia ridhaa yake pia tutakuwa tunaweza kumuonyesha kwa watazamaji.
Sure.
Lakini kwako ukimwangalia kwa alivyopendeza na siku ya leo unaizungumzaje kwa ujumla? Maana umekuja hapa tokea asubuhi. Hebu tueleze kwa kifupi siku unazungumzaje harusi yake toka kitchen party hadi leo. Wewe umecover hii event yote, labda kwako sasa unaweza kuzungumziaje?
Mimi nahisi nimependa kila kitu kwanza kwa sababu ya the way ambavyo wamepanga mipangilio yao. Kuanzia wajua imekuwa pia na mpangilio wa wanaume wako kivyao, wanawake wako kivyao, wakala wanaume, wakawapisha wanawake upande huu. Sasa hivi ndo reception, ndo anaingia bibi harusi. Nimependa maandalizi, hakuja kuwa na vurugu ya aina yoyote, hakuja kuwa na malalamishi ya aina yoyote kutoka kwa pande zote mbili, wanaume ni wanawake, vitu kama hivyo. Na mpaka sasa hivi anavyoingia hapa, watu wanafurahia, wanamgoja anaingia pale. Kitu nimependa kabisa the way ambavyo marafiki wake wengi sana ambao tulitegemea wafike na wameshafika kikweli. Wajua watu wengine wanaweza andaa shughuli yao, lakini wale marafiki ambao tunawaona mtandaoni wakakosa kuhudhuria, vitu kama hivyo, lakini kwake yeye hajakuwa disappointed. Kwa hivyo nimependa the way marafiki zake wameweza kuipenda hiyo na kufika sehemu hii.
Wanasema shughuli ni watu, na ni kweli Nura na watu, manake wengi wameweza kuhudhuria harusi yake hii maeneo haya ya Kizingo Bustani Hall. Kama unavyoona sasa kwa mziki unavyoendelea chini kwa chini, unaweza kukaribishwa. Nataka nipatie fursa kidogo waweze kupata ile ladha. Ile akiingia pale mziki chini kwa chini. Kwa hiyo tutakuwa tunarudi, lakini kwa sasa tumwachie mpiga picha wetu aendelee kuchukua picha angavu hizi kabisa. Yeah.
Natumai King Gates unatupata kabisa. Yeah, tuko safi kabisa, mpiga picha wetu makini kabisa, King Gates Photography yuko sawa kabisa. Kwa hivyo tukuachie tu nafasi uweze kupata exclusive videos, lakini pia na the ambience ambayo iko sehemu hii, aweze kusikia kile ambacho kinaendelea sasa hivi hapa. Yes, kumbuka picha hizi unazipata moja kwa moja kupitia Captain Nyota TV na mpiga picha wetu makini kabisa anaitwa King Gates Photography. Ukifika pale Instagram @KingGatesPhotography, jamaa anapiga picha amazing sana, videos amazing sana, ashabobea kwenye kazi yake. Kwa hivyo tuko sawa hapa, tusikilize kile ambacho kinaendelea, lakini pia aweze kutazama picha angavu kabisa. Yes, na ndo sasa hivi
Mwacheni bibi harusi aweze kuingia, kisha kaa ndo tutaendelea kuandaa. Tafadhalini.
Yes, kwa wengi ambao wamezoea tu kuconsume content mtandaoni, wamezoea tu Juma Shibe na Nura Yusuf, lakini hawajajua mengi nyuma ya pazia kuhusiana na uhusiano wake Nura Yusuf hususan, na wengi wao walikuwa tu labda wanadhania kwamba bana ni Bobondo ambaye ndo bwana harusi ndo anakuja kuoa, lakini imedhihirika wazi kwamba sasa hivi sio yeye. Mpaka njiani huko bana alikuwa anasema bana, Bobondo anaoa, anasema hapana, sio yeye, yule ilikuwa ni kazi tu. Nyuma ya pazia tungependa kufahamu labda uhusiano wa Nura Yusuf na mpenzi wake ambaye sasa hivi bado amemficha, vitu kama hivyo. Ilianzaje anzaje mpaka akaanza kudokezea bana ndo mimi napanga bana harusi na nini, lakini pia uliichukuliaje kwako wewe?
Yaani mimi sitagusia sana, unajua mahusiano ni siri kubwa sana. Lakini mimi na Nura kama vile nimekuwa nikiwaambia watu kwamba yeye ni kama dadangu mdogo. Watu walikuwa waamini. Nafikiri ile Kiafrika watu wamezoeshana kwamba mwanamume na mwanamke wakiwa pamoja watu lazima watongozane. So mimi naweza sema ni mtu wa kwanza dunia hii kuadhirishia watu kwamba mwanamume na mwanamke wanaweza kuwa pamoja kwa muda wote lakini kusiwe na uhusiano. Bonding yangu na Nura imekuwa zaidi ya miaka 2 na ndio maana chemistry yetu imeingiliana sana. Watu hawajui. Sisi miaka 2 tumekuwa pamoja tukifanya content, tukitengeza hiyo bonding na chemistry. Kuhusiana na mumewe mtarajiwa, sisi huwa tuambiana, ni story tuambiana, ni washikaji ambao tuambiana. So alinigusia kwamba Jay, nimepata mchumba na soon inshallah nitaolewa. Na kama kawaida mimi nikamshauri kama kakake mkubwa, yes, hivyo tu. Yaani kikubwa na hicho ndo naweza kiongelea. Yeah.
Ulifeel vipi kuona kwamba sasa hivi bana naenda kuingia kwenye ukurasa mpya ambapo unajua bana mtu akiwa ameoleka sometimes vitu vingine vinakuwa limited sana kwa sababu sasa unadili na mke wa mtu kuanzia hapo sasa hivi. Wewe ulifeel vipi kuhusiana na kazi? Labda kuna wale ambao wanahisi kwamba italeta mapungufu fulani kwenye kasi ya content, vitu kama hivyo.
Kwanza niwaambie watu, unajua kabla yeye mimi tayari nilikuwa mume wa mtu na bado tulikuwa tu active vizuri tu sana, ushaona. Kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti wowote kwamba yeye ameolewa, kwa sababu hata ukiangalia content zetu zina heshima. Inaweza kuwa ni mtu na mke wake, lakini sisi hakuna bad touch, hakuna sehemu mimi naweza mshika Nura mahali pabaya, kwa sababu tulikuwa tayari na hiyo kwamba Jay ni mume wake mtu. Kwa hiyo Nura kuwa mke wake mtu bado iko vile vile tu, yaani heshima iko pale pale ambayo tunaidumisha. Lakini pia niwaambie watu tu kwamba Nura sio kwamba ndo mwisho wa kufanya content, eh? Of course majukumu yataongezeka kwake kwa sababu ni mke wa mtu, atakuwa na majukumu ya kifamilia, lakini bado tuna projects nyingi sana na yeye, nyingi sana ambazo zitakuja na inshallah watu watafurahikia. Kwa hiyo ni swala ambalo mimi nilipokea fresh kwa sababu mwisho wa kwisha wazazi, maana mimi kama kaka mkubwa hakuna kitu cha furaha kama binti ya mtu ama mtoto wa mtu ama dada wa mtu kuolewa, kwa sababu wanawake ni wengi lakini ni wachache ambao wanapata fursa ya kuolewa. Yeah.
Sasa kwa yule mdada ambaye juzi ulimintroduce, tuseme kwamba hujamintroduce kwamba yeye ndo tuseme watu kule mtandaoni wanaona kambi labda yule anaweza kuwa ni mri. Jina la li hiyo jina lanitatiza mpaka leo bro, mimi sikudanganyi.
Nilikwambia itwaje? Nilikwambia itwaje? Nilikwambia itwaje?
Jina lanisumbua mpaka leo, lakini watu wengi watamtaja yule mwenyewe hapa leo leo, sio Luvumo, sio kama sio Luvumo. Lakini watu wengi wana labda huenda kawa yule ndo mrithi ama ndo mtu anaenda kumreplace Nura kulingana venye iko, lakini so sijui upande wako unazungumzia swala kama hilo.
Hapana. Libna ni msanii wangu mpya lakini sijaitambulisha rasmi. Lakini yeye haji kama replacement ya Nura, hapana. Libna yeye yuaja kistaili yake. Wajua watu nimeona kwenye comments wanasema ni kama anamwiga Nura. Watu hawajui kwamba Libna yuko vile. Yaani vile ndivyo alivyo, yaani vile kuongea kwake ndivyo alivyo. Nura hayuko vile. Nura ni character. Nura ukimpatia character yote anaua. So hapo ndo kuna tofauti, lakini yeye si replacement ya Nura kabisa yani. Kabisa yeye ni msanii tu ambaye yuko under Bobo Production na ni msanii ambaye tutasafiri naye kama kwa wasanii wengine ambao pia nao tutawajuza polepole, lakini kiukweli sio replacement ya Nura. Yeah.
Sawa, before turudi kwako tena pia tuweza kupata chochote kitu kutoka kwa washikaji hapa. Sogea mbele, usiogope sana. Ama pia ulikuwa unatamani kuoa lakini bado.
Mimi tayari bro.
Sio? Noma sana.
Alitangulia Jay ndo nikaja mimi.
Hapa kwa Hoka kuna taabu. Hapa noma. Anyways, siku ya leo labda unajisikiaje kuwa hapa, lakini pia unazungumziaje na lakini pia na ujumbe pamoja kwa Nura Yusuf?
Mimi kwanza nimefurahi sana sababu Nura ni msichana ambaye tumefanya naye kazi pamoja toka kitambo, toka ni mwanafunzi wa Jay mpaka sasa hivi yuko vizuri. Kwa hiyo jambo la ndoa bro si kitu rahisi. Kwa hiyo kitu ni kumwambia tu Nura awe na subra kwenye ndoa, awe na subra na mumewe pia asimpelekeshe ile ya kwamba anampa sheria nyingi, sababu Nafikiri mumewe alimpata Nura akiwa tayari akiwa kwenye hii kazi hii. Kwa hiyo huyo mumewe kitu ambacho naweza mwambia, asimpe sheria zingine. Ajue tu kwamba Nura ile ndo kazi yake. Mengi zaidi mimi nitamwambia tu Nura awe na namtakia kila la heri yani.
Safi sana. Hoka Juma bana.
Niambie bro.
Umesema hapa kuna tashwishi.
Gani ndugu yangu?
Umeoa kweli?
Mimi bado sijaoa. Bado sijaoa, lakini kama nilivyokuambia nina tajriba. Kwa hiyo kuoa na tajriba zote ziko sawa tu ndugu yangu.
Sasa kutokana na hiyo tajriba tunataka kufahamu unamwambia kipi bi harusi?
Bi harusi kwanza mimi nampa hongera sana kwa sababu sina ujanja na ndoa na hakuna ambaye ana ujanja na ndoa. Wale ambao wameoa kina Juma Shibe watakwambia na kina Tilalila. Langu ni kumtakia tu kwamba vile vile ambavyo Nura yuko asibadilike mahali popote. Aendelee na kazi yake na pia ajue kwamba ana jukumu jipya, ana jukumu la kutumikia mume wake kwanza. Na pia ajue kwamba jamii ni tofauti, kupokea jambo kwa mtu binafsi ni tofauti. Mimi nalipokea jambo la ndoa kwake tofauti, mtu mwingine atalipokea jambo ile kwa tofauti zaidi. Kwa hiyo abaki tu kuwa yeye, asijaribu kubadilika kulingana na mawazo ya mtu mwingine.
Zawadi kubwa leo ni gani?
Ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu aishi maisha mazuri. Ndoa ni mtihani kiukweli. Kwa hiyo dua ndo zawadi yangu kubwa nimemletea leo. Ya, na mimi kuwa hapa basi ni zawadi kubwa pia hiyo Captain. Yeah.
Haina vanga.
Vipi kwema lakini?
Kwema ndugu yangu, tatizo wasemaje?
Safi.
Iko sawa.
Sema tulitaka sana comment ya Bobo kuhusiana na kilichotokea Tanzania kwa wale waliofanya ziara kule.
Sikina Bujra amefika, mtawauliza.
Wako hapa tuwaone. Before wao tuwapate akina Bujra. Wewe una kipi?
Wale ndugu zangu na mimi naheshimiana nao, sina kitu chochote cha kusema. Yeye wenyewe wamekuja, mtaongelesha. Bujra huyo hapo.
Tutamfuata, tulia.
Huyo hapo.
Tulia, tutamfuata.
Ulizeni.
Lakini kwa sababu ambavyo watu wanahisi kwamba labda wameharibia sifa Kenya, wamechoma, yani wamechoma brand. Wewe una kipi cha kuzungumza? Comment yako.
No comment. No comment.
Kwa hivyo ni sawa mtu akiishiwa kule aitangaze.
Kila mmoja ana jinsi anavyotackle kitu, unajua? Kuna mwingine ataitangaza, kuna mwingine atakimya. Duniani unajua tunapitia mitihani mingi, lakini kila mmoja ana njia yake ya kutatua huo mtihani. Kwa hiyo ile ilikuwa njia ya kina Beka, kina Bujra, na iheshimu kama nilivyowaambia, wale ni kaka zangu na mimi nawaheshimu. Kwa hiyo wanachokifanya mimi nakiheshimu.
Patane ndani, chakula kinapoa.
Mpenzi mtazamaji wa Captain Nyota TV, karibu sana, na tuko kwenye harusi ya Nura na katika pitapita zetu tumekutana na Jamila.
Kizondo.
Karibu sana.
Asante sana, nimefurahi. Shukran sana.
Labda tumekuona hapa, labda tuelezee kwa kifupi uhusiano wako na Nura na nini ambacho hasa kimekufikisha siku ya leo.
Kitu cha kwanza nilikuwa ni Muislamu mwenzangu, alhamdulillah, ni mwanamke mwenzangu. Na kitu cha ndoa ni kitu cha sherehe, alhamdulillah. Na nimetoka safari, lakini nilivyosikia kuna harusi yake nilifurahi, manake it's a beautiful opportunity leo kuja kwa celeb kama huyu na kumuunga mkono katika jambo la halal. So nilivyoambiwa kwa Jamila kuna kadi yako, sikuchelewa mpenzi. You know? So alhamdulillah nimefurahi kwa leo, na mimi nimejaribu kuleta mkono wangu katika jambo lake la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kumtangulia ndani yake.
Labda harusi yake nzima unaizungumzaje toka umeingia hapa mpaka sasa, experience yako ambayo umeiona hapa unaizungumzaje kwa ujumla?
It's a beautiful wedding. Why? Because mashallah hajachagua. The fact that anakumbuka alipotoka na watu ambao walikuwa kwa nyuma yake amewaleta, ambao ni kama sisi ma TikTokers, influencers. That says everything. Kwa yeye ni mtu wa watu na anajua kwa jambo lake halifanyiki bila watu. Mashallah. So ni kitu kizuri na ni mfano wa kuigwa kwa wengi ambao kwenye mashughuli yao, kwenye maharusi yao wanachaguana. Unaona, namtaka au simtaki, lakini yeye amechukua wote. Kumaanisha ni mtu wa watu na ana mapenzi makubwa sana. Mungu amjaze khair.
Wengi wamekuja wamepita hapa na wametoa ushauri kwake, na imani uko kwenye ndoa miaka mingi, labda una kipi cha kumshauri Nura sasa akianza safari yake hii ya ndoa?
Nitasema kuwa mdogo wangu, ndoa ni kitu cha khair, na wanandoa ni wawili, watatu ni shubiri. Litakalotokea libaki ndani ya kuta nne, yeye na mumewe. Asiwe mtu wa kusema sema nje, afe nalo mwenyewe. Umeavulia nguo yaoge. Shona, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, rafiki mume wako. Kitu cha pili, rafiki yako ndiye. Kitu cha pili, mume wako ndio rafiki yako. So mumewe awe ndio first best friend wake. Manake nini? Kuna zaidi ya undoa ndani yake.
Kumaanisha roho zenu mnazisikiza pamoja. Unaona, that's pretty secret. Sasa ile mko pamoja katika mambo yenu ya kistarehe, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwa nini analeta watu wawili pamoja. Manake there's something so special ambao watu wengine hawawezi kukijua isipokuwa mke na mume ndani ya ndoa. Kwa hivyo yule mumewe awe ni rafiki yake, awe ndio msiri wake na awe ndiyo stara yake. That's it. Na hivyo ndo atakavyoweza kudumisha ndoa yake.
Wewe mwenyewe umedumu kwenye ndoa kwa muda mrefu, labda tuambie siri ni nini kwa wale ambao maybe wana dhana potofu kuhusiana na ndoa kule mitandaoni.
Ndoa ni tamu. Hakuna kitu kizuri kama halal, alhamdulillah. Na ndoa ina mambo mazuri sana ambayo yanataka subra. Kwa hivyo kipengele ama the most strongest pillar ndani ya ndoa ni subra. Nimestahimili miaka 11, si utani, na siku ati sijagombana na mume wangu. Tunagombana lakini haliendi zaidi ya masaa 6. Masaa 4 tumemaliza, tunarudi pale pale. Kwa hivyo awe mstahimilivu na awe na subra kubwa sana. Mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha ma'as sabirin, kumaanisha subra ameitilia msisitizo mzito sana katika maisha ya mwanadamu. Hiyo ndio nitaweza kusema ambacho kilichonifanya leo nikafikisha 11.
Tamara alipitia hapa na akaweza kutoa ushauri wake, na juzi pia tulikuwa naye kwenye kitchen party akatoa ushauri ya kwamba anamshauri Nura akiwa kwenye ndoa asisikize marafiki kama ulivyosema, lakini pia akigombana na mwanaume wake waweze kumalizana chumbani. Wengi kwenye mitandao wakasema kwamba huo ni ushauri wa kizamani kwa kizazi cha Gen Z, wakisema kwamba huo ni kama utumwa, kwa nini mtu ukosane akukosea alafu tena muende chumbani mkafanye mambo ambayo wakati wewe haujaridhia, maybe umekasirika na vitu kama hivyo. Kwako unahisi labda watu ambao si wa kizazi cha leo wanafaa kuwashauri wale ambao ni wa sasa, wenyewe wakisema labda ni ushauri wa kizamani, wanafaa sasa labda mtu akikosewa aende kwao ama atulie apumzishe hasira baadaye arudi kwa mume wake. Unazungumzaje kuhusu hili?
Mimi naamini wanandoa wakikosana ni wao wawili kulitengeza, ni wawili kuliunga ama wawili kulivunja. Unaona? Na kitu chengine ni kuwa kwa nini ndoa inamalizia ama inapambwa na kuja kwa watu wawili kitandani? Kwa sababu pale kitandani ndio the base of all solution. Sisi tumeelewana? Pale ndo kuna suluhisho kila kitu. Unaona, utageuka hivi amekufuria, ugeuka, lakini ukimshika tu bega, mke wangu nisamee, ama njoo tuongee. I believe it's a very soft zone. Ni pahali pa stara, pahali pa mapenzi. Kwa hivyo mara nyingi badala ya kutafuta amani kwenye sitting room ama kutafuta amani jikoni, tafuteni amani chumbani, maanake mbali ndo kuna yote. Nisimalizi, lakini pale ndo pahali pazuri mwafaka wa watu wawili ama wanandoa kusuluhisha mambo yao.
Tukiachana na Nura, kuna wale ambao wanakuona kwenye mitandao na labda wanaona tu lafudhi yako, labda wewe ni wa Mombasa, hawajui labda wewe umekulia wapi, umesomea wapi, labda kwa kiduchu tu uweze kuwagusia.
Mimi ni wa Mombasa, mimi ni Mdigo. Mama ni Mwarabu lakini baba ni Mdigo, kwa hivyo mimi ni Mdigo. Mimi ni wa Mombasa, kwetu ni Tiwi Sport, unaona. Na alhamdulillah nimesoma Uganda, Islamic University in Uganda. Before that nilisoma Mtopanga Primary, nikasoma Memon High. In short, historia yangu ni nzito sana, ni kubwa, kwa hivyo leo nitawamalizia tu nini zenu. Maybe one time uniite on one on one, I don't mind doing that. But what I would say is Mwenyezi Mungu ametuumba sote kwa zawadi tofauti tofauti, kwa talent tofauti tofauti. Huenda ikawa labda mara nyingi tunakalia vipaji vyetu ama tunakalia bahati alizotupa Mwenyezi Mungu. Unaona, it's never too late. Mimi sijajua kama nitakuja kuwa mpishi, unaona, lakini nimejiamini kuwa kuna kitu ndani yangu ambacho lazima nikifanyie juhudi kinifikishe mahali, na there I am today, alhamdulillah.
Tukimalizana kabisa, labda ulipatana vipi na watu wasema ni Mdigo, na ulipatana vipi na labda na Jomba na mtu wako?
Mume wangu nilimpata Abu Dhabi. Nilikuwa nikifanya kazi kule IKEA Abu Dhabi, na nikaja nikaambiwa, hey mama, kuna mama mmoja anataka mke kutoka Afrika. Unaona, alhamdulillah tukatambulishwa na kuchukua muda mwezi tu aliniambia tunaoana mke wangu, alhamdulillah. There we are.
Kwa hiyo kuchukua muda mrefu.
Hatukuchukua. Tumejuana na Jomba ndani ya ndoa. Mimi sijamjua mume wangu, hatujakwenda madate date, hatujafanya vitu kama hivyo. Tumejuana ndani ya ndoa. Na alhamdulillah, nasisitiza, ndoa ina neema yake, ndoa ina baraka zake.
Kuna wale wasichana wa sahihi wa umri wetu ama generation yetu kwamba wanaamini kwanza lazima uwe na pesa kama mwanaume ndio uweze kuoa. Kwako kukutana na Jomba tayari alikuwa ni mtu ambaye ako well off ama mlianza pamoja?
Mimi naamini pesa si kila kitu, na pesa ya tamu ni ya kutafutwa na watu wawili ama kusaidiana kwa watu wawili katika kuleta baraka ile ndani ya nyumba. Nilivyomkuta mume wangu, yeye ni basketball coach, he was a coach already. Lakini wengi wanaamini anayetoka Marekani ni tajiri, msidanganywe. Wamarekani wenyewe pia wanasota, wana mitihani zaidi ya mitihani, unaona. Lakini yeye kutia mkono wake nusu na mimi kujaliza nusu, alhamdulillah, tunasaidiana kimaisha. That's what I would say. But money, wangapi wana pesa wako vitandani wagonjwa? Wangapi wana pesa leo wameachana? Na kuna wale ambao hawana pesa lakini wamemudu, wamefanikisha ndoa zao. So money is, yes, it's a necessity, tunahitaji, lakini it's not that important.
Sasa shukrani sana.
Asante, asante. Haya.
Yes, mtazamaji wa Captain Nyota TV na Tizo Media, tuko harusini kwa Nura, lakini huyu hapa ni Dunga, moja ya content creators ambao wanafanya vizuri sana in the 254 era. Inakuaje?
Safi sana.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Sema ndugu yangu unapotea.
Hapana, hapana. Hatuwezi potea bro. Ukishakuingia kwenye ndoa na ndoa ikiwa kidogo ni mwanzo, lazima kwanza uangalie moja alafu ushike nyingine. Captain Nyota tunarudi, tumerudi, tuko vizuri.
Au sio?
Alhamdulillah.
Sawa bana, mwanzo kabisa hapa tuko harusini kwa Nura of course. Unajisikiaje siku ya leo, lakini pia na ujumbe ni gani?
Faraja sana walai, Nura ni dada yetu na ni dada mwenye heshima zake, ni dada mwenye upendo kwa kila content creator ambao tunamfahamu Nura. Hatuwezi kosa kuja harusi yake, especially pia na ndugu yetu Bobo, alafu pia bwanake bwana Adil pia ndugu yetu. Mimi personal, mimi ndugu zangu, na leo najisikia faraja sana kuhudhuria harusi ya ndugu yangu.
Ni kitu gani ambacho umekipenda sana kutokea ilikuwa inaitwaje? Ni kitchen party, ikaja bridal shower, mpaka sasa hivi ni nikaha. Ni kitu gani ambacho umependa most kwenye hii safari nzima ya Nura Yusuf kuchukua ukurasa mpya?
Mipangilio tu mizuri. Harusi ni kujipanga na harusi ni mipangilio. Na nashukuru mashallah, Nura harusi yake imeonekana yani ina mipangilio na mikakati mizuri zaidi. Ni kama hivi sasa hivi ukiingia hapa kwetu, ukiingia kwa holi hauruhusiwi kuchukua simu. So hiyo ni mipangilio. Tunapongeza sana mipangilio kama hiyo. Ndoa kila siku zikija zije na miendeko tofauti tofauti.
Na wengi pia wangetaka kufahamu vipi na wewe uko kwenye ndoa ama kwenye process ama iko vipi?
Bro. Mimi nishaoa kaka. Mimi nilioa mwezi Disemba mwaka jana. Sasa hivi mimi natarajia kuitwa baba pengine. Karibuni sana. Inshallah.
Okay. So Express imekuwaje kwa muda huo? Kitu ambacho pia unaweza kushare na the new couple in town.
Oh, kuambia tu mapenzi ya ndoa na mapenzi ya boyfriend na girlfriend, mimi nimesoma vitu viwili tofauti. Boyfriend na girlfriend huwa ni mapenzi tu ya paka shika tu, lakini ukiingia kwenye ndoa yenyewe hapo ndo sasa unaanza maisha. Yaani kwa wale ambao hawajaolewa, kimbilia kuolewa dadangu. Na kwa wale ambao hawajaoa, especially ma content creator, oeni bwana, mkue kidogo, oeni mkue. Ukioa utakuwa kabisa Captain Nyota.
Labda tu tukimalizia kwa sababu tuko kwenye shughuli vitu kama hivyo. Kwa upande wa kazi kuna wengi ambao tunaona like ulikuwa kwa umepoa fulani, umenyamaza fulani. Nini kimeendelea na mipango ikoje?
Vipi?
Kwa content sasa inaonekana it's like umekaa muda, umekaa kimya fulani hivi, hatuoni nguvu kwenye content creation. Nini kilikuwa kinatokea hapa katikati?
Unajua Captain Nyota, ni bora ufanye kitu bora kuliko bora kufanya kitu. So mi mara nyingi huwa sifanyi bora kufanya kitu, huwa napenda nikae, japo nitakaa kimya, lakini nikirudi nikifanya kazi nafanya kazi bora. Ni bora kufanya kitu bora kuliko kufanya bora kitu tu. So hiyo ndo jibu langu.
Kwa hivyo mipango utaanza kuachia kazi kuanzia lini ile rasmi?
Zilikuwa zishaanza kuachia alhamdulillah, na mtarajie kazi mzuri inshallah. Kuna kazi nyingi zinakuja na kazi tunafanya bro. Ni kwamba sometimes inabidi kwanza kazi unaweka kando, unaangalia maisha. Ukiangalia urongo, kuna misukosuko ama kuna mikakati mingine ikitokea katika familia, na ukiwa baba wa family huwezi lazimisha kufanya kitu. Ndio ile nakwambia utatoka kwenye msimamo wa kufanya kitu bora ukafanya bora kitu. So iko sawa.
Bwana, sisi tumeshukuru sana.
Thank you sana.
Haya. Mtazamaji wa Captain Nyota TV bana, tuko hapa harusini kwa Nura Yusuf na huyu ni Dunga, tayari tushapiga naye story. Mastaa wengine wako hapa, tunaendelea kupiga nao story. Kitu gani ambacho umependa Tizo siku ya leo?
Bwana, nadhani ni mpangilio kama vile alisema Dunga. Mpangilio mwanangu ni amazing. Wewe umeona mwenyewe Simu haziruhusiwi huko ndani. Sijui kwa nini simu haziruhusiwi huko ndani, sijui sielewi.
Simu haziruhusiwi, shangara nigga.
Yaani
Yaani ni kwamba unajua kitu cha kwanza ambacho nataka kufahamu ni kwamba inaitwaje? Hatujamjua bwana harusi. Kwa hivyo labda huende kaa ndo sababu hiyo hataki amulikwe, labda anaweza kuwa exposed kama hivyo, siwezi nikajua, ama unaonaje?
Wanahofia ile kila mtu akijificha. Oh, nishaelewa. Kama naipata. Bwana, cha nini cha zaidi ni kwamba watu wazidi kutegea, wazidi kufuatilia Captain Nyota TV, Tizo Media, kwa sababu mbea wote unakuja pale, sio bwana?
Sure.
Yeah, ndio hivyo.
Haina vibe. Sawa, mtazamaji, mambo vipi? Tungali tuko harusini kwa Nura Yusuf, lakini hapa sasa hivi ni mwisho mwisho. Alikuwa anatoroka huyu hapa, Nuri ya Nasru. Wazitoroka. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa natafuta usafiri, sina gari.
Gari kilienda wapi?
Sina gari mimi.
Kwa ile BMW kwa nilikuwa ya nani?
Ah, iko garage kidogo ndio maana sina gari leo.
Haina noma. Vipi, kwa sababu sasa tunakupata mwisho baada ya harusi. Bibi harusi kaingia, bwana harusi kaingia. Vipi reception yake leo? Unaizungumziaje na umeionaje?
Mashallah, harusi ni mzuri sana eh? Ah, mimi wanasema kitu kimoja. Hata kama ni wewe uko sorry, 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 sorry guys.
Iko sawa, iko sawa.
Sorry. Mimi wanasema harusi ni kitu mzuri. Vyovyote vile, as long as mtu ameamua kuingia kwenye jambo la heri, hiyo ni mzuri. Hata kama ni kidogo, hiyo bado ni mzuri. Harusi iko sawa kabisa.
Okay.
Yes.
Kando na siku ya leo, wewe na Nura Yusuf, uhusiano wako uko vipi?
Kitu ya kwanza, Nura ni mwenzangu, ni rafiki yangu. Apart from being a friend, bado ni mtu wa kabila yangu. So najivunia yeye ni dada yangu, tumetoka kabila moja, upande mmoja. Kwa wale ambao hawajui, tumetoka side moja mimi na Nura. Yeah.
Unaweza kumdescribe vipi?
She's a very smart girl, honest, ako mpole, mtu mwenye hapendi vurugu, mwenye anapenda nini amani. Yeye ako hivyo.
Sure.
Si kama sisi. Yeah.
Nakupa mwaliko bi harusi ama bwana harusi?
Mimi bibi harusi mwenyewe.
Aliyekupa bibi harusi.
Yeah.
Sasa wengi mnamzungumzia tu bi harusi, bwana harusi naye vipi?
Bwana harusi uko sawa, mashallah, uko Mungu amemjalia mume mzuri. Mimi naombea tu maelewano daima. Tunaelewa kwenye harusi, wapenda nao vurugu kidogo kidogo hutokea, lakini subra, hakuna kitu mzuri kama subra. Hivyo. Bwana harusi pia ni wetu.
Sema subira. Ni wetu.
Ni wetu pia.
Sema mmeamua kumficha sana.
Si mtu wa social media. Si kila mtu anapenda social media. Yeah.
Unahisi kwani social media inaweza kuharibu mahusiano ya mtu?
Sisi dunia ya sahii, sisi tunajua hii social media ndio inavunja nyingi sana ndoa. Si kwa ubaya, lakini tukishiriki sana social media inaweza cause vitu mbaya sana. Yeah.
Sababu ukizungumza hivyo ni kwamba pia wewe uhusiano wako ulikuwa na
Mahusiano yangu.
Oh yeah. Mwanzo mbona ongea kama na experience nayo sana?
Achana na mahusiano yangu.
anaongea kama na experience sana.
Mbona
Mimi tuko harusini. Tafadhali, mahusiano yangu yameingiliana.
Ah, no.
Mimi sijaolewa.
Oh.
Sijaolewa. Sasa mahusiano nitautoa wapi?
Hujaolewa lakini si ile uhusiano uliopo.
I'm not dating. I'm not dating and sijaolewa.
Okay.
That is it. Yeah.
Lakini yupo ambaye unamwangalia.
Sina mtu. Sina mtu, yeah.
Unatafuta.
Maybe mwenye atakuja kunioa. Yeah.
Unatafuta mwanamume mwenye vigezo gani?
Mwanaume mwenye huruma, imani na kwenye kujituma. Hiyo tu, si lazima kuwe na pesa.
Si lazima.
Yeah, ajitume, mwenye anaonyesha anajituma anapata something. Simaanishi yani naweza chukua mtu mwenye amelala juu hana pesa, hapana. Nataka mtu mwenye ananionyesha anajituma, ni mwaminifu, ako honest, that is it. Yeah.
Kwa hiyo watu waanze kutuma applications, eh?
Sisemi mtume application. Application mzuri ni ile yenye nitapelekewa nyumbani kwetu, kwa sababu alhamdulillah niko na baba na mama. So wanaweza chukua hiyo application, si kuja kwangu kunirushia makombora.
Inbox hapo nini?
No, we don't do that. Yeah.
Sawa, last time ulikuwa umezungumza kwamba sasa hivi kwenye content creation it's like umetulia kiasi. Hii labda kuna watu ambao wanaichukulia kwamba unavunja moyo, like how comes vitu kama hivyo. Kwani umepotezaje matumaini katika content creation mpaka unaamua kufanya hichi kitu vipi?
Sisemi nimevunja mtu imani ama nini, like sahi natumia time yangu yote niko kazini. Mimi sahi nafanya kazi, nimeajiriwa pahali. So natumia wakati mwingi kule, sina time ya kuenda kushoot content. Yeah, ndio maana. Lakini nikipata times, nikipatana na wenzangu, I can do something. Yeah.
Ule muda ambao ulikuwa unafanya content creation, haujaona matumaini ya kupata kipato kikubwa katika content creation ukilinganisha na kazi ambazo unaweza fanya kama hiyo ambayo unafanya?
Sahi alhamdulillah.
Ile yenye napata sisemi ni mingi wala sisemi ni kidogo, but nashukuru Mwenyezi Mungu. Ile yenye napata iko sawa. Na sisemi ile wakati nikifanya content nilikuwa napata kidogo, hapana. Ni for the time sahii nimeamua tu kidogo ni kuwe na focus na kazi. Yeah.
Pengine labda tuseme ni kazi ndio inakubana sana ndio maana ukabidi kurudi nyuma, ama ni time ndio hauna kabisa.
Ni kazi ndio imenibana kidogo, so siwezi mambo na content. Unajua content ni kitu unafaa ukae chini, umakinike, ufikirie. Sio tu unabwaga bwaga vitu zenye hazi make sense. No, ni lazima unafaa u make time, ufikirie, ukae chini. Na sasa hii nimefocus sana na kazi. Akili yangu haiko kwa content. Yeah.
Mtu akikuuliza content inalipa utamjibu vipi?
Of course content inalipa. Kwa sababu inalingana na vile wewe utaitumia, you know? Kuna watu wenye wanaanza sahii, maybe unaweza ona bado hujalipwa, lakini inafikia time utajiona wewe mwenyewe umepata kakitu, eh? Na haikujangi haraka haraka, unaanza chini ukisonga mbele, haraka haraka haiwezi. So wewe ni utulie na umakinike. Na si kila mtu ni content creator basi analipwa. No, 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 no. Kuna wengine hawajaionja pesa ya content creator. So naweza sema wewe jitume tu. Maanake sisi tukisema content creator, hata TikToker pia ni content creator. Unaweza kuwa wewe ni TikToker lakini unafanya content na hujaiona pesa ya content. So ndio maana nikakwambia ni bidii yako ndio itakufanya ulipwe.
Sure.
Yes.
Tukimalizia, kwa kilichotokea kwa bosi wako zamani, ziara yao ya Tanzania na baadaye kupokea backlash mtandaoni kwa kuonekana kuomba hela ama usaidizi mtandaoni, wewe umeichukuliaje kwa tathmini yako?
Bosi wangu mimi siamini. Bosi wangu ana pesa. Hiyo alikuwa anafanya tu kama content kufurahisha watu. Na mimi ndo namwambia, bosi acha kudanganya watu, ulikuwa na pesa. Wacha kujifanya hapo, ako na pesa. Ni ile ni content tu alikuwa anafanya. Ukikasirika nikasirikia, lakini mimi najua ulikuwa na pesa.
Na maybe do you think kufanya vile kama content inaharibu ama inajenga bado?
Like
In terms of branding now.
is a part of trending ile, ukijiona kidogo uko chini wewe unabwaga kitu. Ukuwe story mjini bana.
So haiharibu.
Haiharibu. Ai, kama wewe ni celeb, wewe ni celeb. Hata mtu akuharibie jina aje ama ujiharibie jina, huwezi teremka. Kama Mwenyezi Mungu ameamua kukuinua, wewe uko na sifa yako bwana, una kiti chako bana. Mwangapi tunaona CV zao zinaharibika, matusi wanatusiana, lakini bado mashabiki wanawapenda na kuwajali. So mi sioni kama hiyo ni kuteremsha kitu. Yeah.
Sawa, mimi nashukuru. Labda kama una kitu ambacho unahitaji mashabiki zako wasikie, tuondoke.
Mashabiki zangu mimi nawapenda na muje mnisapoti kwa kazi zangu. Niko pale Eurosam, ukitaka any kind of furniture, unaoa, unataka vitanda, furniture yoyote, kuja ni DM niambie Nasra, Nura, mimi niko na harusi nataka dining table na nini nini, nitakufanyia quotation nikupatie, nitakupatia ofa yako. Karibuni Eurosam.
Location ni wapi?
Ni Bombolulu between Sheikh Zaid na Sheikh Khalifa, nitafuteni hapo.
Okay.
Yeah.
Nakutafuta mimi basi wa kwanza.
Karibuni sana.
Karibu sana. Sawa, mtazamaji wa Captain Nyota TV na TIZO Tizo Media, tuko bado harusini kwa Nura Yusuf na tumekuahidi kwamba tutapiga story na mastaa wengi sana ambao bana wapo kwenye industry kama hivyo. Tupiga story kadhaa na sasa hivi tuko na Don Jamil. Na kwaje?
Safi mzee.
Unyama?
Unyama mzee.
Nikajua siwezi kukosa huko kabisa.
Bana, siwajua Nura mtu wa watu na hata bwana harusi pia ndugu yetu.
Okay.
Kwa hiyo jambo la kheri ili uwezi nikosa kwenye jambo lolote la kheri.
Sure bana, unajisikiaje kwa hapa siku ya leo vitu kama hivyo, na kipi unaweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea?
Najisikia faraja kwa sababu mtu kwanza kukupa mwaliko ina maana amekuthamini, amekupa thamani yako. Kwa hiyo tayari najisikia faraja kwa yeye Nura na ndugu yetu Adil kwa kunialika mwaliko, na mimi nimeitikia mwaliko, nashukuru na nafurahi.
At any point ushaifanya kazi naye za content kama hivyo?
Ya, nishaifanya kazi na Nura sana. Nura ni mtu ambaye ana kipaji. Ana kipaji kikubwa, yani ukiangalia ma TikToker wa kike wale top 10 ama top 5 Nura huwezi mwacha. Ni Nura ni na mimi mwenyewe binafsi ni favorite wangu kwa waigizaji wa kike ama ma content creator wa kike. Nura, she's the best.
Sure. Na siku ya leo kwa hichi ambacho yeye ameamua kufanya sasa hivi anaingia ukurasa mpya kabisa wa ndoa. What is your best advice kabisa kwenye ndoa mzee, kwa sababu wengi wanasema ndoa sio mchezo.
Ndio sio mchezo, lakini mimi ningekuwa nishaoa ningetoa advice.
Bado
Mimi bado, lakini mwaka si ni huu.
shauri wa ndoa.
Mimi siwezi kushauri ndoa kwa sababu sijayakanyaga hayo maji. Ningekuwa nimeyakanyaga ningesema 1 and 2, lakini sijui mimi mwenyewe nahitaji mtu anipe ushauri. Kama wewe Captain Nyota, kama ushaoa, na imani ushaoa tena wawili au watatu. Kwa hiyo wewe waweza nipa mimi advice.
Tatizo labda. Zibana. Lakini kwa zile unasikia kwa wenzako zinafanya kazi ni kama gani?
Nafikiri ni Nura awe na heshima tu na mumewe, alafu pia amsikize mume wake kwa sababu yeye ndio idhini zozote ambazo yeye anataka kufanya, kama anataka kutoka ni amsikize mume wake. Kwa hiyo mimi ushauri wangu amsikize tu Adil, na nawatakia kheri katika maisha yao ya ndoa.
Sure.
Ndio.
Kwa hivyo wewe umetangaza kwamba pia mwaka huu bana uishi utaoa lini?
Si nishakwambia mwaka huu. Kwa hiyo utakuja utasikia tu Captain Nyota, siku mwenyewe nitakupigia simu nikwambie sasa adhira inataka kujua ni lini. Kwa hiyo nitakwambia inshallah. Lakini mwaka ni huu haupenduki. Na maana Ramadhani inayokuja mimi nitakuwa nakaangiwa.
Sure. Sawa.
Itakuwa iko juli juli.
Haina vanga bana.
Haina.
Vipi kuhusiana na kazi?
Wale kazi twashukuru Mungu hivyo hivyo, mawimbi yanakuja, yanapotea, zinakuja, zinakataa, hivyo hivyo twashukuru alhamdulillah.
Unaona mwelekeo wa content creation sasa hivi unaelekaje?
Unaelekea pazuri tofauti na kitambo, kwa sababu unajua sasa hii content creator anakula kupitia zile content. Anafaidika, kuna faida zinakuja. Sema hazijakuwa nyingi hivyo. Alafu pia tunahitaji pia county government pia wazidi kutusupport. Magig waweze kutupa, kwa sababu sasa hii imebadilisha maisha ya watu wengi sana. Ukiangalia kina Papichulo wanaendesha magari kupitia content creation, kina Oya Jamaa wanaishi maisha mazuri kupitia, lakini pia ikizingatiwa na serikali na county ikizidi kutupambania, basi nafikiri tutakuwa tu kuna nafasi kubwa sana sisi kama ma content creator kuendesha maisha yetu.
Sure. Bana, moja ya vitu ambavyo watu wengi wanapenda sana kufanya ziara kwenye nchi jirani ama sehemu ambayo watu hawajafika sana, na tumeona Madundo alishafanya tour Tanzania ikawa nzuri kabisa, lakini pia hapa juzi tukaona Beka Ruga, Bujra, Digo TikToker na Mganga Nyero wameenda Tanzania. Sema kwa alichokifanya kuna wengi hawajakipokea vizuri kwao, kusema kwamba wameishiwa Tanzania, wanahitaji msaada ili waweze kurudi Kenya. Kwa wewe content creator, hii unaichukuliaje na unaizungumziaje mzee?
Mimi siwezi jua kwanza ni ukweli walikuwa hawana, maana mimi sidhani, mimi akili yangu inaniambia kuwa maybe labda alikuwa wanataka tension ama alikuwa kwa wanataka kidogo pia na wao Tanzania iwatambue kuwa wamefika, na ndio maana kina Haji Manara wakawavuta kwa sababu ile imeleta tension kwa watu wengi. Kwa hiyo kimimi pia niambili kuwa kama wamekosa fare. Huwezi niambia ati Bujra amekosa fare kurudi huku. Na wakati tuwaona kabisa mafanikio ya Bujra, tuwaona mafanikio ya Beka. Kwa hiyo maybe pia nao ni njia mojawapo ya wao kujitafutia marketing kule na kuzungumziwa Tanzania. Unajua Tanzania ukitafuta kiki utazipata huko. Kwa hiyo maybe ni mojawapo kutafuta kiki na wao kusikika Tanzania.
Unahisi ni strategy nzuri kwa aliyofanya kama ni yao ilikuwa nini?
Sana sana ni akili nzuri sana wametafuta, kwa sababu sasa hivi nina imani kuna watu tofauti tofauti wamewachangia na ni mastaa wakubwa Tanzania. Na jambo la Haji Manara kuwatafuta na kukaa nao tayari, hiyo tayari ni kitu ni step kubwa wamepiga. Kwa hiyo maybe ni kiki tu wametafuta na wao kujiangalia ili watafute maisha yao.
Sure. Bana, kama labda una last comment before tukuachilie ukatulie na kuendelea na shughuli zingine.
Ndio, mimi kitu ambacho naweza sema tu vijana ambao tujaoa tujitafute tuoe. Mabibi harusi wako wengi nao pia wanataka mabibi harusi wapo, hujatafuta Captain Nyota.
Kwa wapi baba tuwaoni? Wapi?
Wewe Captain Nyota ushaoa lakini ushaoa Captain Nyota.
Tulie mimi bado. Bado.
Kitu ambacho naweza sema Nura nakutakia maisha mema kwenye maisha yako ya ndoa. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akujalie masikizano, na kifupi tu mimi naweza kuambia heshima kwa mume wako. Hicho naweza kushauri dadangu.
Sure. Asante sana kwa muda wako.
Sure, Captain Nyota TV.
Yeah baba. Safi, mtazamaji wa Captain Nyota TV na Tizo Media, hope uko vizuri kabisa. Tuko na Tamara right now hapa, na vizuri zaidi ni kwamba amepata nafasi ya kushuhudia kila kitu. Sasa hivi ndo watu wamemaliza wanatoka, vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Uko fresh?
Niko poa.
Mashallah, umependeza sana.
Asante sana.
Mimi nilikuwa interested sana kujua designing yako ya leo, kodi, vitu kama hivyo, kwa sababu nimeona una tofauti fulani hadi miwani ya kwako hapo ukiingia. Nikataka kufahamu vipi hizi unazitoaga wapi?
Bwana, hizi vitu vyote nilizozivaa nazitoa ndani ya shop Itamara. Duka langu liko maeneo ya Sonara Buda. Wao ukifika hakuna asioijua shop Itamara mjini.
Yaani Mombasa au Kenya nzima nitasema wananifahamu vizuri. Yes.
Location iko
Sonara Buda opposite Marikiti. Yes.
kama hii miwani hapa vipi?
Hii miwani 500 yako tu unaipata, unaivaa na unapendeza.
Kuna za kiume kama hizi? Haita kina koti.
Unaweza vaa. We, hapo. Ndio.
Safi sana. Haina vanga. Unazungumziaje siku ya leo? Kwanza, uhusiano wako wewe na Nura uko vipi kiasi cha kuwa umeacha shughuli zako umekuja leo hapa harusini?
Nura ni kama dada yangu. Nura ni rafiki mwenye ambaye hatukuwa na ukaribu sana, but ni msichana mwenye ambaye ana heshima, nikimuita anaitikia wito wangu. Yaani ni content creator mwenye ambaye ana heshima zake na hujawahi kumkuta kwenye mambo mengi mengi. So alinialika maskini, akaniambia, alinipigia simu akaniambia Dada Tamara nakualika. Nikaitikia wito kwa ajili ameniheshimu kuinua simu kunipigia mimi. Lao kama sio hivyo usingeniona hapa.
Sure. Safi. Upo kwenye ndoa bila shaka. Una kipi cha kumshauri Nura Yusuf kwa ukurasa mpya huu ambao umechukua? Sababu ni wengi sana, kwanza vijana wanaogopa sana kuja huku, wanaogopa sana hivi. Wewe una kipi cha kumshauri vitu kama hivyo wanapoelekea?
Ushauri wangu wa kwanza alikuwa nimesema ampe paja. Wengi wakaichukulia kuwa bwana hii it's a negative. No. Ninamaanisha kuwa mtendekeze mumeo, yani mweke mwanamume ukiwa wewe una sauti kubwa au na kitu cha muhimu zaidi Nura, simu ya mume wako ikute kama kituo cha polisi, ndipo utaishi ndani ya hii ndoa.
Simu asiguse kabisa.
Asiguse. Ndugu yangu Nura, nakwambia ukishika ile simu utapatikana na madanga pale, utashikwa na homa, utashikwa na baridi, utashikwa na ugonjwa wa moyo. Iache simu yake, lakini yako ana sheria ya kuishika, yake yeye usiishike, utaishi kwenye hii ndoa.
Ila vijana wengi sana hawapendi hiyo. Kwa nini ushike yangu lakini yako isishikwe? Ni kitu ambacho wanakataa kabisa. Kama basi unashika yangu na mimi nishike yako. Wengi huko mtandaoni vipi?
Watafeli kwa ajili ile simu. Yule mwanamume labda maskini ako na wasichana ambao wana mazoea na yeye, licha mazoea, labda kazi, biashara, wana ile baby. Mimi mume wangu anaitwa baby kila siku, wala sikasiriki na wala simulizi ni nani, kwa ajili najua ni mambo ya biashara. Muamini mume wako, mwachie uhuru tu. Siku zote ukimwachia mtu uhuru afanyi venye wewe unafikiria atafanya. Ndio.
Kwa ule ushauri wako ulioanza kutokea kule kitchen part, of course baada ya kwenda mtandaoni, wengi walirusha sana madongo kwa vile ambavyo ulizungumza, labda kuchukulia kama utumwa fulani kwa upande wa mwanamke kwa mwanamume wake, kuwa submissive katika njia ile ya kwamba kwa nini kusiwe na njia nyingine ya kusuluhisha mambo, iwe tu ni kupeana paja, vitu kama hivyo. Kwako wewe ulizipokeaje hizi backlashes mtandaoni?
Namaanisha vipi kupeana paja? Of course we mwanamume ukikasirika unataka lingine lipi kama si paja?
Si maji ya kuoga?
Ah, maji ya kuoga inakusaidia nini?
Unaoga unatulia.
Hapana bwana, paja ukipewa nyama unaisikia raha yake. Kaka umeoa au vipi?
Bado.
Basi ukioa utaelewa, we bado mdogo. Ndio.
Sema wanawake ambao wanaelewa kama wewe wapo kidogo sana.
Wenye ujuzi tunaelewa, lakini kama huna ujuzi wa ndoa huwezi elewa.
Unao wengine unaweza kutunga kwenye group la WhatsApp huko huko.
Hatuna bwana.
Hawajabaki huko tizo vipi?
Hawapo bwana.
Unasema, unajua unasema hii generation ya sasa hii, alafu na hii ushauri wako kwamba ukikasirika tu dawa ni ile. Alafu na hizi ndoa, yani kulingana nowadays inakaa kidogo kuna trick. Yani iko trick sana. So hebu ongea na wale mavijana pale nje ambao wanadhani labda ndoa at this age haiwezi. Ongea nao.
Ndoa inaweza, ni wewe hujataka iweze. Ndio, ni vipi wewe hujataka iweze? Kwa sababu yule mwanamke anataka kubembelezwa na huyu mwanamke anataka kukubembeleza wewe mwanamke. Siku zote watu wasema oh, ni mwanamke anabembelezwa. Mwanamume pia ana haki ya kubembelezwa. Mimi wangu nambembeleza, akikasirika nampa na ananyamaza.
Au sio?
Iko sawa, iko sawa.
Moja ya kauli zako zilizoleta utatanishi mtandaoni ama controversy ni wewe kuzungumza kitu ambacho watu hawakuelewa, labda kusema kwamba ulioleka at the age of 13. Nilihitaji sana kauli yako tena baada ya zile comments nyingi mtandaoni kwamba inakaje kaaje huyu miaka 13 alafu anazungumza wazi kabisa. Sasa ungetulia basi ungenyamaza kusema.
Sasa kwani aibu iko wapi? Niliolewa nikiwa mdogo kwa ajili generation yetu ya zamani kuolewa mdogo ilikuwa ni mambo ya kawaida. Na kwetu hatuolewi ndoa ya nje au labda tutasema tumeolewa na kabila zingine. Hapana, tunaolewa humo humo kazani yako. Yaani tunaolewa ile pale pale nyumbani, unaambiwa bwana huyu mtoto wa fulani ataolewa na mtoto fulani. So ni pale pale mume anakuwa mdogo, mke anakuwa mdogo. So tunaona mambo ya kawaida. Sasa hivi kweli mambo ni masomo mazuri kuolewa mdogo. Yes, generation ya sasa hivi kuolewa miaka 13 utashangaza dunia. Yes.
Sawa, haina noma. Labda kama una parting shot yoyote kwa wale ambao wanatazama, washabiki zetu Captain Nyota TV, Tizo Media na wale ambao already wanakufahamu pale, una kipi cha kuzungumza tuondoke?
Bwana, mimi nataka kusema vijana wanachapa kazi vizuri hawa. Nimependa venye wamesikiza, venye nimewaambia. Alafu pia muwa follow, muwa tag, mushare life zao, muangalie channel zao. Na alafu nataka kumwambia Nura, hongera ndugu yangu. Umeingia yavae na uyavue ndugu yangu.
Nimeshukuru sana pia.
Aya, asanteni kwa muda wenu.
Yes.
Dukani kuna nguo za wanaume?
By the way, nimewaletea jeans moja na niko na shati za Zuchu kama wewe.
Za Zuchu.
Yes, ya Zuhura.
Shati za Zuchu.
Zuchu, yes. Ah, umesikia nini kaka?
Nimesikia shati za tutakuja vitu tupitie.
Aya, ndio muje kama wewe ni shabiki wa Zuchu, karibuni. Zuchu atakuja ndani ya shop Itamara na wakaribisha. Mimi ni yule mwanamke mwenye ambaye napenda kuleta wasanii Mombasa.
Anakuja lini?
Wow, amazing.
Okay.
Yes.
Anakuja lini?
Nakuja lini?
Ile ni siri bwana, mua sipendi kusema kwa sababu anazuka tu anytime. We mtajua kwenye mtandao.
Tutajuaje sisi?
Kwa kuwa Zuchu anakuja na kile ambacho kimetokea juzi hapa ina Diamond, wewe unakizungumziaje kwamba sasa hivi ni expectant, mjamzito, lakini imetokea breakup ilivyotangazwa, wewe unaizungumziaje?
Bwana, nitasema kwanza kabisa Zuhura ni mvumilivu sana. Kwa ajili Diamond sio rahisi naye. Hey. Ila lakini naomba Mungu waelewane, iko nia ya kuwa wao watarudiana. Yaani tunaomba hilo Mungu, yes.
Kuna wale ambao walikuwa wanapiga tathmini zao kwamba test ya Diamond tulikuwa tunaijua, wewe Zuchu tulikuwa tunajua tu hawezi kudumu kabisa, kwa sababu ukiangalia test ya twaje yule Uganda, Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto, vitu kama hivyo, akina Wema, ni kwamba wako tofauti fulani hivi na Zuchu. Kwa wanaopiga tathmini zao mtandaoni kwamba haikuwa test yake, wewe unajibu nini? Do you think kwamba Zuchu ni kweli was not the right person for Diamond ama inakaaje?
Bwana, kwanza kabisa Zuchu, mapenzi kwanza ni kipofu, hayana macho na wala hayasikii. Unaweza penda mtu na hata usitarajie yule mtu ukampenda na moyo wako wote. Na kuhusiana na mambo ya kuwa so type yake, Zuhura alimpenda Diamond na Diamond alimpenda Zuhura sana. Yaani ile hali mpaka Zuhura alijaribu sana kumbadilisha Diamond kwa mavazi yake, elimu, dini. Alijaribu sana na kuwa king'ang'anizi kwenye ndoa. Wa kwanza nitasema labda ni Zuhura kwa sababu aling'ang'ana sana. So kila mtu anaweza kudumu na Diamond.
Sawa, yes mtazamaji, tungali tuko hapa harusini kwa Nura Yusuf. Mastaa wengi wameshafika sana na tumewavuta. Nikasema tukimwona Bujra bana itakuwa kwa so fresh kabisa tukikosa kupiga naye story. Niko na TIZO Tizo Media. Uko fresh Bujra?
Mimi niko fresh.
Kama kaa.
Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu.
Safi, nakubali.
Yeah.
Tayari wewe umeshakuja ndani, hatuja kuvamia getini pale, umeingia ndani ukaonaona vitu huko na nini. Unazungumziaje kwanza reception ya leo hapa?
Ni pongezi sana waandalizi wa tamasha hii ama hii harusi. Tumeshuhudia nikaa na uzuri ni kwamba imepita nikaa ya Kiislamu vizuri. Wanawake wako na sehemu yao, wanaume wako na sehemu yao. Hivi ndivyo dini yetu inavyotaka. Kwa hiyo wanaume tumewekewa sehemu yetu, tukapata msosi, tukashuhudia nikaa vizuri. Alhamdulillah. Cha kumwombea ndugu yangu, dadangu Nura, namuombea ndoa yenye baraka, namuombea mapenzi, ampende mume wake, mume naye ampende dadangu vizuri, waishi. Ndoa ni furaha kama mutastahimiliana. Mitihani ni mingi unayopitia, lakini the moment unapoweka ile subra kwenye ndoa, basi kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nawaombea tu wawe na ndoa njema, na tunawaombea sana wazae mapacha mapacha, wa kwanza waje pacha, wa pili pacha, wa tatu pacha, namna hiyo
Usi. Nakubali.
kabisa.
Unamjua bwana harusi wewe?
Bwana harusi simfahamu, mimi niko hapa kwa ajili ya Nura. Nura ndo kanialika, nikapata kadi na namshukuru kwa hilo, amenitambua.
Bwana harusi sina ukaribu, simjui yani kifupi.
Okay.
Yeah.
Kwa maamuzi ambao labda wamefanya wao wawili, kwa sababu sasa hivi ni wao wawili ndo kitu kimoja. Kwamba anamficha bwanake, hataki aonekane. Hata sasa hivi tumefika hapa, lakini media pia tumepewa ilani kwamba tusiweze kumuonyesha. Unahisi hayo ni maamuzi mazuri kwa mtu ambaye ni maarufu mtandaoni kutomuonyesha hadharani mpenzi wake ambaye siye maarufu?
Kabisa ni unajua dini yetu hivyo ndivyo inavyotaka. Kwa hiyo kama wanafanya hivyo kwa misingi ya kidini, mimi nawapongeza. Ni kama ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba ndoa inatakana iwe na stara, ni kitu msingi. Unajua ndoa nyingi zinahusudika pale ambapo inatangazika. Kumbuka Nura yeye ni maarufu tayari. Kwa hiyo huenda na huyu bwana harusi na yeye kwa mitandaoni akapata umaarufu kwa njia ambayo haitopendeza, ushaelewa? Unajua sisi jamii yetu iko tofauti sana. Unaweza ambiwa Nura ni mrembo, sijui apata bwana namna gani. So hizo ndio vitu tunajaribu kuavoid kwa sababu Nura ni mkubwa. Anything about Nura itakuwa ni discussion. So mimi nampongeza kwa hilo na naomba yani star, mimi nilioa mke wangu wa pili na sikuifanya kubwa, mke wangu wa kwanza haikuwa kubwa, hivyo ndivyo inavyotakana. Kwa sababu wewe ni star, basi usitake kila kitu kifanye kistar. Hapana. Lakini kila mtu ana maamuzi yake. Kama Beka yeye maamuzi yake alifaa, aliamua iwe kubwa namna hiyo, mke wake kumexpose, ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Lakini kimimi haswa ushauri wangu ni kwamba kila kitu kiwe low key. Low key, maisha ya star kuna vitu havifai vije mitandaoni. Sasa hii kujua sijui mke wangu, sijui watoto wangu namna hiyo, hiyo si sawa. Yeah.
Wewe umeshaoa mpaka una mke wa pili. Chukua notes kadhaa kutoka kwako basi uwapatie hawa notes kidogo nao wazisome hapa. Notes ambazo umeziandika mwenyewe ama umeziona kule ukaziandika.
Kikubwa zaidi kuhusiana na ndoa, ndoa haina mjuzi.
Haina mjuzi.
Kwa sababu naweza kuambia mke wako akiunguza mboga mtie kofi. Kumbe mke uliyomuoa wewe ni bondia. Ukimtia kofi naona unatandikwa. Kwa hiyo umejichanganya. Kwa hiyo kila mtu utamfuata kwa approach yake. Na imani wakikaa pamoja watazoeana, watashibana. Kwa hiyo kila mtu amuelewe mwenzake. Vile ambavyo you react akiudhiwa, vile ambavyo ana react akifurahi, basi hiyo ndio misingi ambayo tutakana tuifuate. Mimi nina wake wawili. The way I solve my cases na mke wa kwanza ni tofauti na vile ambavyo na solve cases zetu na mke wa pili. Kwa hiyo kila mtu ana karakta yake, kila mtu ana tabia yake. Cha msingi ni kusoma mwenzako na kujua mwenzangu huyu ataka hivi, wacha niende naye hivi. Hiyo ndo notes nitawapatia. Siwezi waambia sijui oh, fanya hivi hivi la. Notes, mjue mwenzako, jua kuishi naye. Basi. No one is perfect. Hata eti sijui utapata mke ambaye amekamilika, huyu mke wote ndampata peponi, lakini hawa wake zetu wa duniani, hawa wanaume wa duniani, wote tuna mapungufu. Yeah, sote tuko na mapungufu. Kwa hiyo tuishi kwa kustahimiliana. Yeah.
Kwa notes za Tamara na zikapewa nguvu zaidi na Mama Dikodiko leo. Wao walikuwa wanasema bana, njia ya haraka kama kuna mgogoro kwa nyumba ni mwanamke kumpa paja, kwa sababu hajaona aibu kutaja. Wametaja hapa ni kumpa paja mmeo, yani mme wake yule mwanamke. Akasema ile ni haraka, ingieni chumbani mpe paja, kwa sababu hicho ndo ambacho kimekufanya ukaolewa kule, vitu kama hivyo. Hii inakaaje? Na kwa kweli inafanya kazi hivyo vipi?
Ndo nimesema iko tofauti. Inaweza kuwa labda Tamara yeye wake akikasirika mpapaja, lakini mimi labda nikikasirika naondoka kwa nyumba. Kwa hiyo ni mke wangu atafute watu waniulizie, yaje aongelewe ndo nirudi. So kila mtu ana approach yake, lakini zote unaweza ukazi apply ukaona gani itakuwa sawa. So ya Tamara you apply, akiona haifanyi akabuni zingine zingine namna hiyo.
Sure. Maana tupatie nafasi labda uende, lakini before that umefanya kitu kikubwa sana sasa hivi tu Tanzania, utuambie imekuwaje tu Tanzania, mapokezi, vitu kama hivyo.
Tour yetu ya Tanzania imekuwa very successful one, naweza sema, kwa sababu mapokezi kwanza yalikuwa makubwa, na ni kweli pia tulienda kuangalia, je, huku kazi zetu zinafika?
Okay.
Na kwa kweli kazi zetu zinafika kwa ukubwa sana, ukubwa ambao sisi wenyewe hatukuamini. Hii yote ni kwa ajili ya kujenga udugu. Unajua zamani kipindi Bongo Flava inaanza, ama kipindi Bongo Flava imeshika vizuri, tulikuwa tunaona collaborations za wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Kenya.
Last kama 2 weeks wamefanya miaka 30 ya Bongo Flava. Tumemwona Nyota Ndogo ameenda. Tumeona kina Jua Kali, sijui kina nani wameenda kule. Kwa sababu gani? Mwanzoni kulikuwa na ushirikiano kati ya wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Kenya, wa mziki wa Kenya huko. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo sisi kama content creators imekosekana. Content creators wa Tanzania wamejifungia kule, yani wanaona ugumu kuja hivi. Na sisi tukaona wacha tu break hii monotonous. Wacha tuende tukaonyesha kwamba sisi ni ndugu zenu. Let's collaborate. Sisi ni wana East Africa. Tunaongea Kiswahili. Mashabiki zetu nyinyi mko na mashabiki Kenya. Kwa nini msije kule na nyinyi mkafanya kazi na sisi tuna mashabiki huku, kwa nini tusije huku? Kwa hiyo ilikuwa ni tour ya kufungua mipaka. Yani let's work together as Kenyan content creators na Tanzania content creators, tuwe kitu kimoja kama vile ambavyo wenzetu wa Bongo Flava walishirikiana na kina Shirko mwenyewe amefanya mziki sana Bongo, na yeye ni mzaliwa huku Mombasa, sasa yuko huku Mombasa. Kwa hiyo kwenye content creation mbona tuwekeane mipaka? So hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Nashukuru tuliwafikia kadhaa, na wengi pia wao walikuwa na hamu. Mtu akwambia mimi natamani sana kuja Mombasa, lakini kwa sijui naanzia wapi, nimekuona Bujra, at least sasa nikija najua niko na mwenyeji. So that was the aim, na tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yeah.
What went wrong mpaka mkaishiwa ndo mkaanza kuomba usaidizi?
Ni mambo ya kawaida. Mwanadamu wote yule anazidiwa, na naweza sema ili tufunza. Kwa hiyo next time tukirudi kule tutajipanga vizuri. Pesa tuliodhani itamaliza mahitaji yetu ilipungua, na kiubinadamu kila mtu ana njia yake ya kueleza shida yake. So sisi ni content creators, watu wetu ni mashabiki zetu, followers wetu, tukaona tuwaambie hivyo. Yeah.
Kwa kitu ambacho mlikifanya kuomba msaada mitandaoni, kuna watu walichukulia the other way round kwamba in a way kama mlishusha brand fulani hivi kuomba msaada mbele ya umma, labda mngepigia tu mtu binafsi kwa nisaidie na kitu fulani, but nyinyi mkachukua ile njia ya kutangaza hadharani public. Kwenu nyinyi kwa zile comments ambazo wanasema kwamba mliharibu brand, hiyo inakaaje upande wa Bujra?
Brand ni zetu na sioni kama kuna brand ambayo imeharibika. Unajua katika maisha haya sanaa, anything is a content. So mtu akiona sijui sisi tumejiharibia, sisi tunaona ni sawa kwa sababu hatuko bro, tulipigia simu 3 days. Naweza kukuonyesha calls hapa, tumepigia watu wengi sana. Bro, sisi tumekwama. Ah, ngojeni nawashughulikia, nipeni masaa 2. Bro, sisi tumekwama, ninawashughulikia masaa 2, nipeni mpaka saa 10 nitafanya hivi. Time ikifika kuna kitu kimefanyika. So tukaona hatuna njia nyingine, sisi tumekwama, tufanye nini? So that was the only option ambayo tuko nayo. Mtu akilaumu aje aseme tulivyompigia simu, je, alirespond on time? Kwa sababu tuliwapigia wengi, viongozi, wanabiashara wengi tuliwapigia bro. Sisi kitambo tufikie pale ni kwamba hatuna budi, hatuna cha kufanya. Lakini twashukuru tulisaidika. Baada hapo mtu ndio yona, kumbe alikuwa serious sawa, ndio mtu akatuma baadaye. Yeah, so namna hiyo bro. Sisi hatufeel kwamba tumejiharibia, na kama tumeharibu pia tuomba samahani kwa sababu that was the only option ambayo sisi tulikuwa nayo. Yeah.
Bujra.
Yeah.
Sababu ile ukweli anaishia kabisa, kwa nini ukweli anaishia kabisa?
Bujra.
Inatokea ndugu zangu. Tena kama kuna watu wanaishiwa basi ni sisi. Lakini kwa sababu mnatuona kwenye mitandao mnaona vibunda vimejaa, si kweli ndugu zangu. Sometimes unafikia mahali unazidi. Tena unajua the worst mistake ambayo ilitokea, kuna transaction ambayo tulifanya, tulipoenda kule hatuku change pesa yote, ilibaki kwa M-Pesa. But the few days yenye tulifanya tulikuwa tunatoa M-Pesa Kenya tunapeleka Tanzania. Lakini kuna time tulitoa almost 50,000 ikakwama hewani, Kenya imetoka, Tanzania haijafika. So hiyo ndio kitu ambayo mpaka sasa inafuatana na watu wa Safaricom waweze kurudisha hiyo pesa. So sio kwamba eti tulikuwa hatuna options, tulijaribu sana ndugu zangu. Yeah, so mtuelewe, kama kuna mtu alikwazika na hilo atusamee, lakini kiubinadamu tunazidiwa pia sisi. Yeah.
Sema Madundo kakaanga kweli, kasema mfikirie kabla ya kufanya kitu.
Mko mnataka kumpigia yeye ndo atumie fare, amesema kitu kama hicho.
Ikija stori za Madundo sisi tutakuja tuelezee yeye alipelekwa na nani kule, ilikuwaje, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo asiongee sana Madundo, atulie.
Okay.
Atulie.
Hajasema kama alipelekwa na nani kule
Hajasema alipelekwa na nani. So yeye akitaka kurusha mabomu sisi tutamrushia pia.
Alipelekwa kwa hiyo.
Sasa ina mnamspare kidogo.
Alipelekwa.
Ndo nasema atulie kijana, sisi tuna data zake.
Tuibie kidogo basi tuondoke.
Hii mumfikishie Madundo, mumwambie a relax.
Huyo hapa.
A relax. Madundo tulia ndugu yangu. Kila mtu ana njia zake, kila mtu ana mapito yake. Kwa hiyo Madundo nakwambia uache kurusha rusha maneno, kwa sababu na sisi tutasema vilivyotokea kule ilikuwaje namna hiyo. Kwa hiyo tuachie hapo ndugu zangu.
Waje unapiga tu na hatujui source of income, tutakufuatilia.
Tutakufuatilia Madundo.
Asante sana ndugu Bujra.
Na hongereni kwa kazi nzuri. Kikubwa zaidi tumtakie dada yetu ndoa njema yenye mafanikio inshallah.
Asante sana.
Yeah, oh.
Yes, mtazamaji wa Captain Nyota TV na Tizo Media, bana tuko harusini kwa Nura Yusuf na sasa hivi ni kwamba ishaisha, watu wanatoka, lakini tumemvuta kando kidogo Kibibi Salim tuweze kusikia kutoka kwake harusi ameionaje kwake na Nura, yeye mahusiano yako vipi, vitu kama hivyo, ama uhusiano uko vipi, mambo vipi?
Mambo poa, niko fit kabisa.
Uko fresh? Unajua hapa Tizo kibuki kidogo tu mwanahabari mwenza atatukosoa.
Au sio? Haina panga, usijali.
Uko sawa?
Fresh barida.
Safi bana, mimi nafurahi kukuona hapa harusi.
Na mimi pia nafurahi zaidi kuwaona.
Asante. Kwa Nura Yusuf kwanza, uhusiano wako uko vipi, lakini pia unajisikiaje na siku ya leo?
Okay, Nura hatuna ukaribu wa ndani zaidi, though tulijuana kwa sababu ya Bobo Juma Shibe, kwa sababu Juma Shibe ni mtu tumetoka naye mbali. So kwa muda mchache nimemjua, she's a very good girl, disciplined, very outgoing, msichana mzuri sana na harusi yake mashallah.
Sure. Safi, zungumzia siku ya leo, nini umekipenda harusini hapa, vitu kama hivyo.
Chakula top notch. Bibi harusi, bwana harusi kupendeza 100%. Deco usiseme. Kitu sijapenda ni simu kufungwa. Maanake sisi tumezoea kila saa twajisnapu.
Si ndio bana?
Sasa leo imekuwa challenge kubwa sana, lakini kwa sababu ya kuwa respect decision yao, we have to just go on with it.
Sure. Iko sawa. Hii ushakutana nayo kwenye harusi zingine?
Personally no. Nishasikia sikia, lakini ndio mara yangu ya kwanza kukutana na kufungiwa simu.
Okay. Labda kando na siku ya leo, uhusiano wako wewe na Nura already labda unaweza tuambia ushafanya naye kazi, vitu kama hivyo, kwa sababu wengi wa content creators ambao wamekuja hapa, wengi wamefanya naye kazi. Kwako wewe imekwaje?
Sijawahi fanya naye kazi, lakini tushakaa tukazungumza kuhusu kufanya kazi. Yeah.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kufanya kazi na Nura, inakaje kwako? Ningetamani kufanya naye vitu kama hivyo.
Hakuna content creator ambaye hatamani kufanya kazi na Nura. Kila mtu yatamani kufanya kazi na Nura, na mimi personally 100% natamani kufanya naye kazi. Yep.
Kwenye upande ule unamuonaje? Kwa sababu amekuwa ni among wale wachache ambao wanapokea sifa kwamba hawana scandals mtandaoni, pure content, vitu kama hivyo. Kwako wewe unamzungumziaje kwa hiyo?
She's very disciplined na that is the way to go. At least ametuheshimisha kama content creators wanawake, kama filmmakers wanawake, ametuheshimisha sana.
Sure.
Yeah.
Unajua bana, nitwaje? Wewe pia ulikuwa tukikuona ukifanya kwa Rainhood Media vitu kama hivyo, ukifanya mambo ya media, vipi siku hizi tunaona it's like kuna uchache fulani hivi. Nini kinaendelea?
Nilikuwa behind the scenes. Actually, kama muliona Neema, I used to direct Neema. So apparently sahii ndio naenda mbio na content creation. Check my page, mutaona kazi zangu, ndo naanza yani. Kwa hivyo tutapambana huko, manake siku hizi dunia inapelekwa na mtandao, so tumechoose kurudi katika mitandao. Yep.
AI sasa hivi ime take over vitu kama hivyo. Wewe unazungumziaje kwa sababu umekuwa behind, unajua mambo na production. Wewe kuhusiana na AI vipi, unahisi kwamba iko sawa ama imekuja kuharibu mambo?
Kusema ukweli, AI imekuja kuharibu mambo na haileti utamu halisia ambao mwanadamu kamili yaweza kuleta. So me, I would go for the normal way. AI si support si vile sana, though kuna utamu wake, lakini sio kama mwanadamu.
Sure.
Yep.
Sawa. Tatizo sijui tuingilie upande mwingine kule fresh kama kaa.
Before tuingilie upande mwingine, unajua nowadays inaitwa ni content creation, lakini zamani ilikuwa ile inaitwa ni kama filming ama watu kufanya movies na vitu kama hivyo. Sasa hii hakuna ile kwamba mtu atengeze movie kubwa, maybe aende aiuze. Siku hizi ni zile short skits ambazo tunazifanya kama za hizo za TikTok na za Facebook, vitu kama hizo. Nataka usikie kauli yako, labda unaonaje utofauti wa sasa hii kufanya content na ile zamani vilikuwa mpaka mwakti script nzima mfanye kama movie ndio muende mkaiuze. Advantage iko wapi hapo?
Sincerely speaking, sahi social media ime take charge. So naweza kusema content creation imepewa kipaumbele kuliko, yani kwa ufupi, ukitazama mimi nakaa na simu yangu sana, sina muda wa TV. Watu wengi, youth wengi, huo ndo mtindo sahihi. So mtu ataangalia content creation alafu ni kitu kidogo hakiboeshi. Sekunde kidogo lakini kinapitisha ujumbe mkubwa, hauboeki kwa haraka. Lakini TV mpaka niwe nyumbani, simu yangu ninayo mkononi. Sasa waweza kutofautisha wewe mwenyewe.
Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, tunakuona pia bado una work na Madundo. Why Madundo? Mbona ukamchagua Madundo? Sababu brother una skit nyingi sana. Mimi binafsi nilipitia page yangu na nini skit kadhaa unafanya na Madundo. Why Madundo of all the content creators?
Madundo ni mzuri. He knows my work na alinifollow. So when he followed me, I followed back and we spoke about job. Na madamu yajua kazi yangu, kwa nini aseme no? Madundo ni mtu mzuri wa kufanya naye kazi, ya kupatia challenges, ya kupatia growth. Na katika content creation mimi ni mgeni, tuambiane ukweli. Katika filamu mimi sio mgeni, lakini katika content creation mimi ni mgeni. So Madundo ni katika wale ambao wamekubali kunishikililia mimi mkono tuende katika hii safari, ani guide, and I really appreciate him for that.
Naam. Sasa naona tutoke kidogo nje hapa. Tutoke nje hapa kidogo, turudi kule kwetu. Sawa, tunavyojua kwamba samahani lakini tunajua kwamba Kibibi ni ex-wife wa msanii Susumila. Na kama wiki mbili zilizopita hivi kuna mvutano ulitokea hapa katikati kati ya wewe nadhani na Ruth ambaye ni current wife wa Susu naweza sema. Kama michambo mitandaoni kazuka. Hatujui ilikuwa shida ni nini. Mbona mnakosa nini, mnakosa nini hapa katikati wewe na Ruth? Kama nilizozungumzia.
Kuhusu hilo swala, I think aligusia kuhusu mtoto wangu kumchukua and all that. That is something that I do not support. Sawa? Mimi mtoto wangu tokea ni mzae, she's turned 10 yesterday. Mtoto wangu amefikisha miaka 10 na maadili ambayo nataka kumpeleka nayo, singependa apeleke kwengine, maadili yatavunjika. Kwa hivyo nimechoose kupigana hivi vita kwa ajili ya mtoto wangu na sio jambo lingine lolote.
Naam. Ni kitu ambacho kilikuwa kinasumbua wakati akiwa mdogo ama vipi sasa kwa mkubwa na unataka kumchukua ama ile yani ina happen aje kwamba mpaka kuna mvutano ni mtoto wako? Nini inaita mpaka kuna huo mvutano, nini inaunganisha hapo?
I think aligusia swala la kuchukua watoto wa mume wake so that asisumbuliwe na stories za upkeep. That is why I went in na nikajibu. Kwa sababu mimi with or without upkeep, mtoto wangu nakaa naye mwenyewe, sina shida. Kama maji na sima na maji ya chumvi tutakula pamoja, lakini kumpea na mtoto wangu, that is a no for me.
Na maybe ilikuwa kuna shida upande wa mzee labda ku cater for the child ama inakaje?
Hapana, he's very supporting. Tuna co-parent vizuri sana na baba mtoto. Yeah.
Vipi communication labda ipo vizuri kati yako na Susu kwa masuala hiyo, ama kuna the way ambavyo ukihitaji kitu kunakuwa na shida na communication?
Hapana, communication is 100%. Tuna communicate, nikihitaji kitu kikiwepo ananisaidia, kisipokuwepo ananiambia subiria mpaka muda fulani, and he keeps his word. Uzuri he really much keeps his word.
Bwana. So sasa uko naye kabisa mtoto wako.
Mtoto wangu niko naye 100%, toka nimzae naye na nitakufa naye inshallah.
Huwezi mpeleka upande wa pili kabisa.
Alikuwa na mamangu, mamangu I think ameaga dunia mwezi wa 4.
Pole bwana.
Yeah, so sasa nitang'ang'ana tu mwenyewe kwa sababu I trusted my mom, na sidhani kama hilo jukumu la kumwacha mtoto wangu ama watoto wangu na mtu mwingine, nitamwachia mtu mwingine yoyote isipokuwa marehemu mamangu.
Au sio?
Yeah, kwa sababu I trusted my mom's upbringing, alitulea vizuri, ndio maana nikawa sina wasiwasi kumwachia watoto wangu. But right now nitawalea tu mwenyewe.
Au sio? Bwana. Apart from that, kusumbuana wewe na Ruth, huwa mnaongea kweli? Wewe na Ruth mnaongea?
We used to talk. Yeah, recently hatujazungumza. Lakini kwa mtandao nilimuomba lunch date. Nilimuomba lunch date tukae tuzungumze kama watu wazima. So I'm waiting for her to be serious and respond to it.
Au sio?
Yeah.
Uko serious kwa hiyo?
Naomba mtu alike.
Yeah, niko very serious.
Naomba hicho kikao mtu alike hicho kikao chenu.
Amuogopi ngumi nyingi sana siku hiyo?
Hapana, sisi sote ni watu wazima I think. Tuachane na utoto wa social media wote, sisi sote watu wazima. We can sit down kwa sababu it's not the first time mimi na yeye tumekaa tuka co-parent. At times mimi nilikuwa naweza kumkosa Susumila nikamtafuta yeye. Na nikamwambia namtafuta baba mtoto kwa sababu ya kadha wa kadha wa kadha na ananisaidia. So hakuna ngumi.
Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano ama uko kwenye ndoa nyingine?
It's a bit complicated.
Complicated.
Yes. Very much complicated.
Hii inaeleweka.
I would choose to keep it low kwa sasa. But nikiwa katika mahusiano mtajua. Mimi so, penzi langu huwa sifichi fichi. Mtajua.
Sababu ufichi vipi? Ukisikia Susumila anataka kuweka mambo sawa kabisa, aseme basi nyote wawili fresh, njooni mnaniona, ishi na mimi.
Hiyo koje?
Siwezi, I'm over him. It's been 10 years tokea to divorce, my friends. Miaka 10.
Watu wale si talaka ni moja ama tatu.
Miaka 10.
Ama
Ilipita moja, talaka moja, but then basi miaka 10 yote hiyo hatujapatana mpaka sasa.
Sijui kuna kitu labda alikisahau.
Hapana, mimi namwachia Ruth. Yeye na Ruth wanaezana.
Au sio?
Wanaezana sana. Namwachia mke wake.
Kipi unakimisi huko?
Hakuna. Trust me, hakuna.
Tizo tuondoke.
Asante, asante kibibi.
Sisi tumeshukuru.
Asante. Thanks to you too.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Ajejo
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.